رمضان تجلى.
Unapowadia mwezi huu, hata wasiokuwa Waislamu wanajua kwamba ni wakati wa mankuli ya kila aina. Nilizungumza na baadhi ya watu na wakatueleza ni vyakula gani wanavyovipendelea katika mwezi huu.
Mimi vyakula vyangu ninavyopendelea lazima viwe vya nazi, mbaazi za nazi ama maharagwe ya nazi ama chapati ama mahamri.
Huwa naandalia familia yangu kama vile chapati, ugali pia.
Mi nikipata maharagwe ya nazi, chapati, viazi tamu, ndizi za sukari, mi niko poa.
Lakini je, maoni ya daktari ni yapi kuhusiana na vyakula tunavyovipendelea?
Kwa saumu haikuwa sababu yake ni watu kuwa ni kama sherehe, ni mwezi ambao ni wa ibada, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuahidi kuwa wakati tunapofunga tunapata siha njema. Hii siha njema haitopatikana ikiwa Waislamu wanaofunga hawana nidhamu katika lishe zao, na hili ndio kosa moja kubwa linalofanywa na Waislamu. Utawakuta wanashughulika sana katika kula, gharama za chakula zinazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vyakula vinavyoliwa vyote ni kabila moja vyakula, kwa mfano vyote ni vyakula vya nishati ambavyo haviwapi ile afya ambayo wangepaswa kupata. Kwa hivyo unakuta kuwa umuhimu wa chakula katika Ramadhani ni kuwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano utakuta mtu anakwenda msikitini anabeba nusu ama kilo nzima ya vitu vya kufungua mwadhini peke yake, na akirudi nyumbani tena atakwenda ale tena, hata ile ibada itakuwa haiwezekani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuwa tunapofuturu tufuturu kwa tende, ama ikiwa huna tende unwe maji, au ikiwa huna maji waweza kunywa maji ya matunda ama matunda yoyote yale. Jambo la kwanza ni kuwa ile tende ina sukari, ile sukari kidogo yapandisha viwango vya sukari ndani ya mwili wa mwanadamu, ambayo yasaidia pia kulainisha lile tumbo. Kwa hivyo mtu ale kwa wastani kitu kidogo, na tuambiwa tele tule 4 ama 5 na si zaidi. Kwa hivyo si vizuri kula sana wakati ule. Nafikiri vyakula vya iftari ni mtu achanganye chakula. Kwa hakika chakula kizito kidogo kinatakikana kiwe wakati wa daku. Kuna ile iftar kwanza kufungua mwadhini, ile iwe ni tende ama tunda ama maji. Baada ya hapo mtu anaweza kula chakula, lakini kiwe chakula kilichochanganywa vyakula vya nishati kama vile carbohydrates, mikate, wali, sima na vinginevyo, viazi. Kisha baada ya hapo pawe na hivi vyakula vya kujenga mwili kama proteins. Kwa mfano kuwe na proteins kidogo, maharagwe ikiwa mtu anaweza, akiwa ni nyama, nyama iwe ni kwa uchache. Pia mboga. Mboga ni muhimu kwa sababu zile zatupa zile kamba kamba zile za kusaidia kusukuma kile chakula, mtu akawa atapata choo kizuri. Na akiweza kupata nyama itakuwa vizuri, lakini nyama achukue kwa uchache sana, kwa sababu nyama ikizidi ina madhara pia.
Basi unapoandaa iftari yako hakikisha kwamba unazingatia masala ya lishe bora ili uweze kupata manufaa yanayotokana na funga ya kila siku. Kutoka kwetu kwa sasa ni Saum Makbul, hadi hapo kesho, kwa heri.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.